Kama nyumba hii inaonekana upande wa kushoto ambayo ni ina paa la kuonekana, ina gharama kubwa kuliko nyumba hii inaonekana upande wa kulia ambayo ni ghorofa. Kwa nini mitaani kwetu nyumba nyingi zinazojengwa ni hizi ambazo zina bati kubwa zilizoenda juu kuliko haya ambayo ni maghorofa? Sasa hili lilikuja kama idea, lakini pia ilikuja kama kikwazo, kitu ambacho kinanikereketa sana. Nikaamua nitafute suluhisho. Badala ya kuona majengo mengi yakiwa na paa la kuonekana, paa lililoenda juu zaidi, basi tupate ghorofa. Nikaamua kuingia kwenye programu yangu hapa nianze kudesign. Of course nikaanza na chini, nipate muonekano wa chini, mpangilio wa chini, na malengo ilikuwa ni kupata katika sebule yetu chini tuwe tuna dining, lakini tuwe tuna sitting room. Na hapo unaweza kuona hilo eneo nalolizungumzia hapo ni eneo ambalo litakuwa na dining na sitting room moja kwa moja, ili tupunguze gharama pia. Lakini pia unaweza kuona ngazi hiyo hapo inaonekana, na hiyo ni corridor kuelekea upande wa jikoni. Hilo ni jiko na hiyo ni store. Ninakuonyesha ili uweze kujua ni nini ambacho tunaenda kukitengeneza hapa. Hiyo ni store na hiyo hapo ni jiko. Yaani ina maana chini kunakuwa kuna sitting area, dining, jiko, store pamoja na chumba cha ngazi. Ninaweza kuzoom hapa na upana wake ni mita 6.3. Sawa, ibidi nipime kabisa na upana ili niwe na uhakika kabisa na kile ambacho ninachoenda kukitengeneza. Na kila hatua ninakuonyesha hapa at least uweze kunielewa kwa nini nilianza na ile picha ambayo nilikuonyesha. Urefu ni mita 9.3. Kwa hiyo waweza kuona hili jengo ni la ghorofa. Nataka nitengeneze ghorofa yenye vyumba viwili vya kulala, sawa, ambayo itakuwa na sifa nzuri tu. Badala ya kujenga nyumba ya vyumba vitatu ambayo inakuwa na paa lililoenda juu zaidi, basi ujenge nyumba ya ghorofa yenye vyumba viwili ambayo itakuwa na sifa hizi ambazo ninakuonyesha hapa. Ukiweza kuangalia, tunakuja kwenye first floor au floor ya kwanza. Tukija kwenye floor ya kwanza, waweza kuona mwenyewe. Baada ya kumaliza chumba cha ngazi hicho ambacho tunachokuonyesha, utakutana na kakorido. Sawa, hapa nilisahau kukuwekea line ni kutenganishia kati ya corridor na chumba cha ngazi, na ninaitenganisha hapo, nafikiri unaona. Ehe, nikishatenganisha hapo ina maana corridor unaiona. Baada ya hiyo corridor utakutana na chumba ambacho ni cha kawaida, chumba ambacho ni single. Ninakuonyesha hapo vizuri angalau uweze kunielewa, na tunakuwa tunaenda kwa mifano vizuri zaidi. Sasa baada ya kumaliza chumba hicho, tutakuja na choo ambacho ni cha public. Kwa hiyo hicho choo ni cha public. Sawa, hata kama itatokea mtu amemaliza amepata haja yake yuko chini hapo, anaweza kapanda juu akamaliza shughuli zake hapo kwenye choo cha public. Kinatazamana na chumba cha ngazi. Baada ya hapo tunakuja kwenye chumba chetu ambacho ni self, sawa. Chumba chetu ambacho ni self ni kizuri of course, na ukiangalia mpangilio wake ni mzuri kwa sababu mbele kuna balcony na kuna choo chake. Choo chake kipo na kina nafasi tu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ni balcony kwa upande wa mbele wa jengo. Jengo ni zuri na ni la kisasa kwa sababu ukifikiria upana wa mita 6 na urefu wa mita 9, sawa, inaweza ikawa na gharama sawa na jengo ambalo lilikuwa na mita 13 kwa 13. Hapana. Lakini pia naweza nikakwambia yale majengo yanakuwa na gharama kubwa hasa kwenye swala la upauaji. Fikiria bei ya mbao ambazo utakazotumia na bati ambazo utakazotumia kujenga jengo lenye muonekano ule au lenye mwinuko mkubwa kama ule hapo unaonekana vile. Baada ya kutengeneza, basi sasa tunakuja kwenye muonekano. Of course huwa tunatengeneza plani ya chini kwanza, tuje plani ya juu, afu baada ya tuje kwenye muonekano, jengo liwe linaonekana vipi. Ndio maana ya design. Of course tutakuja ku design mpangilio wake na muonekano wake uonekaje, watu walioneje hili jengo. Jengo lisionekane kinyonge, hiyo ndio concept, lakini liwe na gharama ndogo. Sawa. Ukiangalia ndani na mpangilio ulivyotengenezwa kwenye swala la gharama, hapo nakuwa nimemaliza kabisa, kwa sababu gharama yake haitaweza kuonekana kubwa. Gharama yake itaonekana ndogo kutokana na mpangilio na vitu ambavyo viko humu ndani, na hata matumizi ya zege hayatakuwa makubwa sana kiasi hicho ambacho itakugharimu sana. Na ninaweza kukuambia tena, hili jengo litamwaga maji nyuma moja kwa moja. Hii tumetengeneza kama danganya toto, naweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia upande wa kushoto, upande wa kulia, unaweza ukahisi hapo juu jengo hili limefunikwa kwa zege. Umeona eh? Yaani ukiangalia upande wa kushoto na upande wa kulia unaweza ukahisi kabisa hili jengo kivyovyote vile limefunikwa na zege, lakini upande wa juu tumeweza kulifunika na bati, na bati linamwaga maji nyuma moja kwa moja. Angalia mwenyewe namna ambavyo kajengo kamedizainiwa vizuri, na hii ndio 3D yake, lakini hapa bado hatujaja na ile 3D yenyewe ambayo itakuwa na uhalisia endapo jengo litakamilika. Sawa, kwa hiyo hapa ninaendelea kukuonesha hatua kwa hatua ni namna gani tunaweza tukapata ghorofa mbadala wa majengo ya paa la kuonekana, majengo yenye paa ndefu zaidi. Sawa, mtu anaweza akajenga jengo lina vyumba vitatu vya kawaida tu, lakini bati likaenda juu sana. Kwa maana ukipeleka bati juu sana, gharama unakuwa umetumia kubwa sana kwenye swala la upauaji. Pengine unaweza ukajikuta inakuwa ni 50 kwa 50 au Kwenye bati ikawa ni gharama kubwa zaidi kuliko hata ulivyokuwa unajenga jengo. Umeona eh? Sasa hilo hapo ndilo limefanya tuingie katika utaratibu wa kuiandaa hii ramani maalum kabisa kwa ajili ya kukinzana na huo utaratibu. Baada ya hapa tuyaone maghorofa mengi mitaani kwetu badala ya kuziona hizo nyumba zenye paa refu kuliko kawaida, kwa sababu ukuta nyumba ina paa refu kuliko kawaida mpaka unajiuliza ina maana mjenzi alikuwa anatafuta nini. Baada ya kumaliza huko, tukaja kwenye muonekano sasa wa kawaida kama itakamilika itakuwa inaonekanaje? Hivi ndivyo ambapo jengo litakuwa linaonekana, na ground floor plan inakuja katika mpango huo. Sasa hapa nimeweza kukuwekea lebo. Naposema lebo ndio maana nimekuonyesha kwamba hichi kitakuwa wapi, hichi kitakuwa wapi. Sawa, hapa kwenye ground floor plan na nilikuonyesha eneo ambapo kutakuwa kuna sitting area itakuwa upande wa kulia na upande wa kushoto kutakuwa kuna dining. Na sio lazima uweke meza na viti vizunguke, hapana. Meza yako inaweza ikakaa ukutani kama watu watakuwa ni wengi, meza itaenda kugota ukutani kabisa na viti vitazunguka meza yako bila changamoto yoyote ile pale. Eneo la sebule linatosha, sofa zako zitazunguka hapo, na huo ukuta ambao unatenganisha jiko na sebule ni ukuta wa TV case. Kwa hiyo TV yako itakaa hapo, kila kitu kiende kidigitali. Sawa. Na hapa unaweza kuona vitu vingi zaidi ambavyo vinaweza vikakuvutia, kwa maana ya kwamba hapa kuna porch au veranda. Sawa, upande wa mbele na upande wa nyuma pia kuna mlango wa jikoni. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, lakini pia kule tuliona mita 6 ya upana, hapa tunakuja na mita 8. Kwa nini mita 8? Kwa sababu kuna hizi ngazi zinaonekana pembeni, nguzo nazo pia nimeweza kuzihesabia, lakini kama utahesabu jengo tu linakuwa na mita 6, ila ukihesabu na hizi nguzo ndio unakuja kupata mita 8. Upande wa juu unaweza kuona vizuri, baada ya ngazi unakutana na chumba self na balcony yake, lakini kuna choo cha public. Kwenye swala la tofali za blocks, hapa zinaenda tofali ni 2000 peke yake, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma hapa, wewe andaa tofali zako 6500. Sawa. Kwenye swala la boma peke yake, kwa sababu issue ya msingi lazima utatumia zege na vitu vingine vyote vitakuwa na zege of course. Kwenye issue ya zege siwezi kukukadiria kwa sababu itategemeana na mazingira ya eneo mwendo kujenga juu ya uwepo wa matetemeko ya ardhi na vimbunga. Kwa hiyo hiyo watakucustom au watakusaidia mafundi ambao watakuwa wamekusaidia kujenga. Ukija kwenye issue ya bati, nao ni surprise tu vile vile. Yaani ninaposema surprise ni surprise vile vile, kwa sababu hili jengo lina bati 25 za futi 10 na mbao za kechi hapo zinatumika mbao 70. Waweza kuona unafuu wake ulivyo. Badala ya kujenga jengo lenye vyumba vitatu utumie bati 250 au bati 300, basi jenga jengo la vyumba viwili ambalo ni ghorofa utumie bati 25 na mbao zake ni 70. Waweza kuona unafuu unakuja wapi? Unafuu unakuja pale ambapo matumizi yanabadilika kutoka hapo kutumia matumizi makubwa kuja kutumia matumizi madogo katika jengo lenye hadhi kubwa kuliko jengo ambalo linakuwa halina hadhi kubwa ila lina matumizi makubwa. Huu ndio muonekano wa hili jengo kama litakamilika katika muonekano wa 3D na litaonekana vizuri sana. Idadi ya matilio kama nilivyoweza kukutajia hapo. Kwa nini matilio mengine sijayataja? Ni kwa sababu matilio hayo ambayo sijayataja yanabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Hapa sipo katika namna ya kubashiri au hapa sipo katika hali ya kubashiri, na ndio maana matilio ambayo nina uhakika yatabadilika kutokana na mazingira ya ujenzi site sijayataja hapa kwa sababu ninajua nikiyataja nitakuwa kama ninabashiri, ila kile ambacho nina uhakika nacho hicho ndicho ambacho nimeweza kukutajia. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba jengo lile ambalo nilikuonyesha lina paa la kuonekana ambalo lina vyumba vitatu vya kulala, navyo ndani sio kwamba kuna unyama mwingi, hapana. Hapo ndani uwe na vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kiwe self, sio master, chumba kimoja kitakuwa self. Alafu baada ya hapo kuwe kuna sebule, kuwe kuna dining, kuna jiko. Sawa? Kwa hiyo kuna dining, kuna jiko bila store na choo cha public. Hiyo nyumba ukipaua kwa bati 250 kwenda juu, ujue unatumia gharama kubwa sana kiasi kwamba ungejenga jengo hili la ghorofa bado gharama hiyo usingeweza kuifikia. Sasa nikukumbushe tu kwamba unapatikana Mpanda na unataka tofali za blocks, basi hakikisha unatutafuta, namba simu ni hiyo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.